Locals in Mogotio, Baringo County have blamed the County Public Health Authority and National Environment and Management Authority on increased cases of poor disposal of waste by Goldox Donkey Abattoir. The Chinese-owned slaughterhouse has been riddled with disposal challenges since it started operations early last year. Lack of proper environmental impact assessment, the locals decry, has continued to affect sanitation as a result of unregulated and haphazard disposal of abattoir waste on the open grounds. The abattoir slaughtered 7,360 donkeys in June, translating to 450 donkeys daily, according to records seen by the Standard Group. The residents say the situation is appalling given that the company slaughters a high number of donkeys without proper disposal.
Wameweka hapa dumping site, na hatukujua kama ni dumping site, nilikuwa tunajua ni breathing area, but at this time walichange ikawa dumping. So kwa sisi hapa mahali tunakaa, mpaka watoto wanaumia, maugonjwa zimekuja, hata ng'ombe zimekufa macho.
NEMA, nani alipewa license hii watu? Wakati alipewa license, kwa nini hakuchukua hatua kujua ile kitu ambaye itafanywa hapa itawekwa wapi? Hakuchukua.
Kwa mambo ya hii dumping site ya hii waste yao imedhuru watu sana. Hata ukitembea kwa barabara wakati unaenda kazini, inabidi we ufunike pua sauri ya harufu, na maumbwa imejaa humu. Area hii imekuwa ni breeding site ya maumbwa, wanapeleka hiyo mara kichwa, mara unakutana akibeba kichwa. Sasa tunaona hii itatuletea afya mbaya katika area yetu.
Quite a sorry state of